Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kisa Yanga, SURE BOY aigomea Azam. Nimeelezwa kuwa kiungo mchezeshaji na fundi wa Azam FC Abubakary Salum SURE BOY amegoma kuongeza mkataba na kuendelea kukipiga hapo, huku Yanga ikitajwa. Yanga si mara ya kwanza kuonyesha nia ya kuhitaji saini ya kiungo huyo, lakini wamekuwa wakigonga mwamba kwenye ishu ya mkataba alionao ndani ya Azam. Kuelekea msimu ujao, Yanga imepanga kukiboresha kikosi chake na kati ya sehemu ambao wamepanga kusajili ni kiungo namba 8 ambayo SURE BOY anaicheza. Kwa mujibu wa chanzo cha habari, kiungo huyo mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo amegoma kuongeza mkataba mwingine na kuendelea kubaki Azam. Chanzo hicho kilisema kuwa SURE BOY amegoma kuongeza mkataba baada ya kufanya mazungumzo na Yanga. Kiliongeza kuwa kama mazungumzo yakienda vizuri kati ya kiungo huyo na mabosi wa Yanga, basi atasaini mkataba kuelekea msimu ujao. Katika msimu uliopita viongozi wa Yanga walishindwa kuipata saini ya SURE BOY kutokana na kubanwa na mkataba ambao unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Azam walitumia nguvu kubwa kulazimisha abaki kwao katika msimu uliopita licha ya mwenyewe kuomba aondoke katika timu hiyo ili aweze kutua ndani ya timu ya Yanga. Katika kuelekea usajili wa msimu ujao, Yanga imeonekana kupania kukiboresha kikosi chao, hivyo upo uwezekano mkubwa wa kumpata SURE BOY baada ya kumkosa msimu uliopita, kilisema chanzo hicho. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli juzi alisema sababu kubwa ya kumleta kocha Nabi Nasreddine Nabi mapema ni kwa ajili ya kuangalia wachezaji katika ligi, na kama ikitokea amependekezwa naye basi atatoa mapendekezo ya usajili kwa uongozi. Wapo wachezaji ambao tayari wamependekezwa na kocha, hivyo uongozi unaendelea kufuatilia kwa ukaribu kujua uwezo wao kabla ya kuwasajili. Huo ndo mchongo unaoendelea au tetesi za usajili kuhusiana na SURE BOY. Nadhani anafahamika vizuri sana kiungo Azam kuweza kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini ni miongoni mwa viungo ambao waliweza kutamka kabisa kupenda kujiunga na Yanga hata msimu uliopita Almanusra asajiliwe na Yanga, lakini mkataba ambao alikuwa amebakiza na Azam kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho kilifanya Yanga Sports Club washindwe kumpata, lakini kuelekea msimu ujao Yanga Sports Club wanakwenda kumpata moja kwa moja SURE BOY kwa sababu anamaliza mkataba na Azam na amegomea kusaini mkataba mpya. Je, usajili wa SURE BOY ndani ya Yanga unahisi utakuwa una tija? Unaupa big yes au big no? Basi share maoni yako kwenye panda comment in the comment section. See you next. Bye bye.